Fred Felix Minziro akiteta jambo na wasaidizi wake katika bench. Mohamed Abdallah wa kumwita Bares. Karibu sana Nyankumbu Stadium. Hii ni ligi kuu ya NBC, Geita Gold dhidi ya Tanzania Prisons. Mashaka Salum Kimenya ameurusha mpira ule na inakwenda kuwa ni kona. Atafanya nini katika pigo hili? Edwin Balua anaweka kona chini chini, ile inaunganishwa, lakini wanakuwa salama Geita Gold. Raymond Masota shida control vema mpira ule, inakuwa ni faida kwa Tanzania Prisons. Huyu ni Ibrahimu Abraham, awagiza mpira ndani ya box, nafasi kwa Tanzania Prisons. Jeremiah Juma Ali Mgunda anampa raha yule ambaye anajisikia kwa sapoti ama kuwapenda Tanzania Prisons. Ni furaha iliyoje kwa CGP Mzee Ramadhan Nyamka, mashabiki wa Tanzania Prisons, furaha iko juu sana, wanajipa maua wao wenyewe, hawangoji kupewa. Ilianzia hapa, Ibrahimu Abraham alipambanisha, wakakosa umakini katika safu ya ulinzi ya Geita Gold, akaitumia nafasi vilivyo Jeremiah Juma Ali Mgunda na kuiandikia bao la kuongoza Tanzania Prisons. Hapa kuwa na la kufanya, anachungulia Mbangula, ingiza cross ndani kule, lakini Masota amekwenda kuikatili na inaondoshwa. Wako salama Geita Gold. Ni nafasi nyingine tena kwa Jeremiah Juma, nikamata alaka za Makatha. Mbangula, Jeremiah Juma Ali Mgunda amepenyeza pasi, imefika nafasi ile, lakini mwamuzi anasema ni foul. Edwin Balua amechezewa ndivyo sivyo. Katika dakika chache hizi za mchezo huu, kipindi cha kwanza, alipambana Anthony Mlingo kwenda kumtinga Edwin Balua asilete balaa. Huyu ni Balua. Balua naicheza ile alaka za Makatha, anaweka salama Geita Gold na anawaambia vipi, umeruhusu vipi upite hapo? Ilikuwa ni kevu nzuri, aliizungusha Edwin Balua. Rushwa ndani ya box yule, nafasi kwa Geita Gold, lakini anakaa vizuri Tanzania Prisons. Haoni wa kumpasia, amecheza na Anthony Mlingo, inapambanishwa cross ndani ya box, inakamatwa na Yona Amos. Ibrahimu Abraham anaileta nyingine ndani ya box huku, na wakati wa laka za Mark Arthur. Itakuwa na faida kiasi gani kwa Geita Gold? Inaingizwa cross ndani ya box, Ofenchi Kola anaipambanisha tena, inakuwa ni goal kick. Edwin Balua kwenye umiliki wa mpira, anaachwa aende tu. Balua atafanya nini? Edwin Balua ameiseti, achia mkwaju ule ambao unakuwa ni goal kick. Wako kwenye umiliki Geita Gold wakiseti mipango. Daniel Ruben Lianga, Lianga, Lianga amekamata ile. Yona Amos, Daniel Ruben Lianga kamchambua hapa Jumanne Elfadhili akaizungusha, lakini alikuwa mahiri. Heka heka hiyo kona imepigwa mpira mbamba nje ya 18, haiwi bahati kwa Geita Gold, na imefika kwa Daniel Ruben Lianga. Daniel Ruben Lianga, Lianga weka chini chini, mpira ule ameunasa, anaweka ndani kule, lakini anakataliwa. Mlingo anaugulia maumivu hapa. Alijisetia mara nyingi sana Daniel Ruben Lianga katika ubora wake, ikanaswa na Mlingo. Geita na maua yake. Hapa ni VIP. Geita Gold wako kwenye umiliki wa mpira huu, lakini amekwenda kucheza foul Samson Mbangula. Alikuwa na flow Geoffrey Manyasi. Samson Mbangula akasema hapana. Alikuwa na flow Geoffrey Manyasi. Samson Mbangula akasema hapana. Geoffrey Manyasi Shamte apita wote, achia mkwaju ule, jaza ndani kule, anacheza Yona Amos Anafanya kazi nzuri sana Yona Amos, ni mwendelezo wa ubora wake mara kadhaa anapokuwa langoni. Prisons wanaweza kupata matokeo mabaya, lakini yeye hawi na kazi mbaya. Cheza kwa uzuri sana, mpira ulikuwa on target huu na akaizuia isifike kambani. What a save. Jumanne Fadhili ni mkaza. Ezekia Mwashilindi ana bend down, anakwenda chini eneo ya enka yale, aliguswa, alikanyagwa. Geoffrey, naweza kusema Geoffrey tena. Geoffrey Julius Luzendaze alifanya jaribio ambalo vipimo vilizidi mno. Prison wako bora sana leo. Ibrahimu Abraham anaagiza cross ndani ya box, Mbangula amefika, lakini haraka za Makatha naye alifika. Anthony Mlingo yuko chini, Daniel Ruben Lianga pia na mchezaji mwingine wa Tanzania Prisons amejitupa chini kwenda hewani, kalala kivyake naye akajiangusha. Nurdin Chona, mkurugenzi huyu wa halmashauri ya Geita. Geita Gold hawajawahi kupoteza dhidi ya Tanzania Prisons, wameshinda mechi moja dhidi ya Prisons hapa Nyankumbu, na ndio ilikuwa mechi moja pekee. Hili ni bao la kuongoza la Tanzania Prisons. Jeremiah Juma Ali Mgunda akawatanguliza Tanzania Prisons. Ni striker tegemeo ndani ya Prisons, ana rekodi ya kuweka hat-trick msimu 2021-22 dhidi ya Namungo, Nelson Mandela Stadium pale Sumbawanga. Ndiye mchezaji aliyeirejesha Prisons ligi kuu msimu 2011-12. Mpira unaletwa ndani huko na kukamata Yona Amos, imesetiwa Haruna Ramadhani Shamte, ingiza cross ndani ya box ile anaicheza Jumanne Fadhili ni mkaza, cheza nzuri sana, alikuwa anakwenda kupita nayo ile. Haruna Ramadhani Shamte pambanisha ndani ya box kule, Fenchikola haikumfikia na amecheza vizuri Yona Amos. Manani aliuleta Haruna Ramadhani Shamte, Chikola amecheza vibaya, ile haikujaa juu ya kichwa, imeenda kuwa ni goal kick, haikujaa vilivyo. Hapana shaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Offen Chikola, yamefanyika mabadiliko ambayo bila shaka ni ya kiufundi, kuona namna gani ambavyo anaweza kumaliza dakika 45 za kipindi cha pili kukamilisha 90 za mchezo huu. Nambari 210. Offen Chikola ingiza mpira ndani ya box kule, wanakaa vizuri Tanzania Prisons, wako salama, lakini ni kona nyingine. Wameshaanzisha haraka haraka, kona ni 6-3. Amepokea, ingiza mpira chini chini, ni Chikola yule. Abdallah Mohamed Bares, kocha wa Tanzania Prisons, imefikishwa kwa Edmund John, ameweka kwenye njia kwa uzuri sana, anarejeshewa Edmund John, ana force apite, lakini imekuwa ni ngumu. Muzi anasema ni foul, alikuwa anaondoka hivyo, lakini ushirikiano wa Mesha Suleiman pamoja na Ibrahim Abraham. Shamte ingiza ndani kule, anakataa Tanzania Prisons, anakwenda kuingia Nyantini Otieno. Ni Maguli, kontra yake imekuwa ni ngumu. Usimamizi wa Tanzania Prisons ni mzito, una balaa. Ni foul, wanapata faida Geita Gold. Kadi ya njano iko mkononi mwa Omar Mdoe.
Aliyepewa ni Jeremiah Juma Ali Mgunda. Hawa ni Geita Gold Queens, timu ya wanawake ya Geita ambayo imefanikiwa kupanda ligi kuu ya wanawake. Ni nini watakuwa nacho na wao? Dodoma Jiji alikula 2-1 mechi walizoshinda hizo Prisons ugenini 3. Hapa leo itakuwaje? Samson Mbangula! Ronaldo ndani ya dimba la Nyankumbu alikwenda kuchana Samson Mbangula, anaipa bao la pili, anawaambia nawafuata huko huko, nawamaliza hapa hapa. Wanakwenda kuchomekea, ni kitu gani wanakwenda kufanya? Wanakwenda kufurahia nini baada ya sikukuu ya Idi? Kuku kishingo celebration. Ukiona hivi ujue ameliwa mtu. Hapa VIP maafisa wa Tanzania Prisons, ni furaha iliyoje. Haraka za Maka haelewi cha kufanya, haamini kinachotokea. Mkurugenzi wa Geita hapa tabasamu ni pana mno, anatuma ujumbe, anawaambia hapa mambo si mazuri, nafurahi lakini naumia. Samson Mbangula alipiga hesabu zake vizuri, akafanya kuigusa tu, akijua fika haraka za ameondoka kwenye eneo lake ambalo anatakiwa kuwako. Spidi ya Kevin Patrick Yondan haijatosha kuwapa usalama Geita Gold. Kevin Patrick Yondan amecheza na Haruna Ramadhani Shamte ndani ya box ya Prisons, anaikamata Yona Amos, ameleta mpira juu ku nafasi pengine kwa Geita Gold, lakini anakaa vizuri Ibrahim Abraham na mlinda lango Yona Amos. Peter jaribu kufanya mipango, Joshua Otieno Nyantini anaseti kwa Balua. 3-0. Edwin Balua anawapa onyo kali Geita Gold, wanaambia msitusahau, msitusahau. Hali ni tete Geita Gold, mambo ni super kwa Tanzania Prisons. Haelewi, anafuta jasho haraka za Makatha, joto liko juu, anashughulishwa na leo ndio siku anaamini kweli wapo kazini Tanzania Prisons. Ni Jumatatu leo, ladies and gentlemen, Edwin Balua yupo kazini. Pasi nzuri sana kutoka kwa Joshua Otieno Nyantini, finish nzuri inafanywa na Edwin Balua. Bao la tatu anaandika Tanzania Prisons. Wangefanyaje Tanzania Prisons katika nafasi kama hizi, zaidi ya kufanya kile ambacho wameazimia kukifanya? Ya pili wanapoteza kwa idadi kubwa ya mabao, kama watapoteza baada ya ile ya Simba. Inaingizwa cross ndani huku gonga kisigino, lakini anakwenda kuitoa nje. Chukua nafasi ya Suleiman Lambert Charles Sabianka. Pasi ndefu kumtafuta nani, lakini inakuwa ni kona. Ameucheza ule Ibrahim Abraham Eda ambao Kadikilo anaingiza mpira ule ndani kule, cheza heda ile unganisho lo, wanatoa ile sifuri kwenye scoreboard na kuweka moja. Geita Gold wanarejesha matumaini katika mchezo. Je, safari yao itakuwaje katika kumaliza dakika zilizosalia baada ya kuwa Tanzania Prisons walitangulia mabao matatu tayari? Iliingizwa kona hii, ikachezwa heda ambayo ikaenda kuunganishwa kwa uzuri kabisa na Juma Liuzio Ndanda. What a finish! Ilikuwa ni swali gumu kwa Yona Amos, lakini ilikuwa ni changamoto kwa safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons kwenye mchezo huu. Shamte ingiza ndani kule, nafasi ile kwa Geita Gold, lakini imeenda nyeupe nyeupe tu.
Enda kama wanazuga tu, waliokuwa wanazuga kucheza kichwa kile. Ameunawa mpira ule. Mwamuzi asema hapana, ni hapa nje ya box. Inafurahisha sana. La pili anakwenda nje. Mabadiliko katika nafasi mbili. Doto Shaban inaweza kumuhusu Amos Charles Kadikilo, ni goal kick. Walipishana hapa kaikefu vizuri, lakini vipimo vilikuwa ni vikubwa mno. Haruna Ramadhani Shamte, dakika mbili zinaondoka, ameingia Edmund John ndani ya box, weka ile, inakataliwa na Amos, imekataliwa na Yona Amos. Kazi nzuri inafanywa na mlinda lango wa Tanzania Prisons, lakini Edmund John alifanya kila analoweza. Hapakuwa na mchezaji aliyekuwa amekaa katika nafasi nzuri. Imekuwa ni Jumatatu njema kazini baada ya siku mbili za sikukuu ya Idi kwa Tanzania Prisons. Umekuwa ni wakati mgumu sana kwa Arakaza Makatha na jopo zima la Geita Gold, timu iliyocheza mpaka bench. Shangwe kubwa kwa Tanzania Prisons. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo, dakika 90 timilifu za ligi kuu ya NBC, Geita Gold 1, Tanzania Prisons 3.